Mimi Dr. Maganga nimekuja na somo langu la dawa inaitwa Muhenehene. Hii ni dawa ya mapenzi, ni dawa ya kumdhibiti mwanaume na kumdhibiti mwanamke asitoke nje ya ndoa, asitoke kwenye mahusiano yako. Dawa hii ni nzuri zaidi. Dawa hii kwanza unashauriwa kama kweli unampenda mume wako, unampenda mpenzi wako, unampenda mke wako, ndio inafaa umtengenezee dawa hii. Kama unahisi ana mambo mengi, anakuchiti, basi mtengenezee dawa hii ya kwenda kumdhibiti na kwenda kumfunga. Maana hii ni rokomolo, hii ni limbwata, ni kubwa zaidi endapo ukienda kuifanya. Inatakiwa uifanye ukiwa una akili zako timamu kabisa, ambazo zinakuagiza na kukutuma kabisa ukaifanye kazi hii ya kuweza kumdhibiti. Usifanye kitu kwa sababu umesikiliza kwamba na mimi ngoja nifanye. Hapana, fanya kitu kweli unakutana na maswaibu ya manyanyaso na mateso katika mahusiano yako, katika ndoa yako. Hii dawa ni nzuri. Unachotakiwa kukifanya katika dawa hii kwa niaba ya kumdhibiti, Kwa sababu ili uweze kumdhibiti, utachukua nguo yake. Kama wewe ni mwanamke unataka kumdhibiti mwanaume wako, chukua suruali yake hata moja au mbili au tatu, sawa? Utazifua kupitia dawa hii. Utachukua maji, utaweka na dawa hii, utafua kwa manuizi ya kumdhibiti mume wako. Ukishamaliza hapo, utaanika. Ikishakauka, utachukua tena dawa hii kidogo, utaipakaza katika zipu yako. Ukishamaliza kuipakaza katika zipu yako, nuia kumfunga, kumdhibiti, kumwondolea tamaa ya mapenzi nje, tamaa ya kufanya tendo la ndoa nje, tamaa ya kutamani wanawake wengine, tamaa ya kutamani wanaume wengine, tamaa ya yani yoyote ile tamaa iondoe, lakini yavute mapenzi kwako, yasogeze mapenzi kwako, yakashamiri. Ni uwezo mkubwa kabisa ya dawa hii, itakwenda kukuheshimisha katika ndoa yako, kukuletea amani katika ndoa yako. Ukishamaliza hapo, iache ile zipu ikiwa wazi kabisa. Baada ya kuiacha ile wazi, ataichukua ile suruali ya mwanaume wako au mwanamke wako, ataivaa. Baada ya kuivaa ni lazima afunge zipu. Pale anapofunga zipu, basi atakuwa amejifunga kila kitu, atakuwa amejifunga kila kitu. Baada ya hapo wewe muache, utaanza kuona kabisa kama alikuwa na mambo mengi, basi atakwenda kutulia. Alikuwa hakupendi na alikuwa hakuheshimu, atakwenda kukuheshimu na atakwenda kukutunza na kuweza kukufikiria mazuri. Kwa hiyo hii ni dawa. Ni mimi Dr. Maganga. Lakini pia vile vile labda kaondoka, kakukimbia, kakuterekeza na unahitaji kumrudisha, ni rahisi sana. Kama ameacha nguo zake zozote zile, kaacha nguo zake, chukua nguo moja. Unaweza ukachomoa baadhi ya nyuzi katika nguo yake, au ukachukua nguo ukakatakata vipande vidogo vidogo, ukachukua na dawa inaitwa mgalula, changanya na dawa hiyo, nenda kachome. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hazipiti siku tatu, lazima mume wako atarudi, lazima mpenzi wako atarudi katika mahusiano yako, na atarudi akiwa na upendo wa kweli na akiwa na upendo wa dhati, na akikuamini na akikuheshimu, na atakupenda sana na atakung'ang'ania sana. Kwa hiyo ndugu zangu, dawa zipo. Dawa zipo, asikuambie mtu, dawa zipo na zinafanya kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Uko mikoani, uko nchi za nje, unahitaji kupata tiba, unahitaji kupata dawa hii, ni rahisi sana, utatumiwa kokote kule ulipo. Kikubwa ni kufanya mawasiliano na Dr. Maganga. Namba zangu za simu nitaziweka katika caption yangu, utakwenda kuziona. Mimi ninapatikana Dar es Salaam, Tanzania, Gongo la Mboto ndiko ninakopatikana, ndiko nilipo katika ofisi yangu. Unakaribishwa ili uweze kujipatia tiba nzuri. Kwa hiyo hii ni Muhenehene, ni dawa nzuri za mapenzi. Unamfanya vyovyote vile unavyotaka mwanaume wako, hata ukitaka awe kichaa mapenzi juu yako ataku.